Atakuwa anaona. Wanakwaya mlikuwa mmekaa hapa kweli? Mimi nasema tunaenda na wakati, kumbe ni hasara kabisa. Wanatoka, wakati wanafika hapa mlangoni, wote tutasimama, tunaanza kuwapigia makofi na vigelegele. Wanatoka nje sasa, Mama Dorifani pamoja na Baba Dorifani, tuwaone jinsi walivyokaa, wamejipamba, wanapendeza, wakiongoza wanakwaya. Wapo mama wadogo, shangazi zake, wajomba zake na wengine wakiongoza na wanakwaya kutoka AIC Vikonge. Barikiwe sana. Wageni bado wanaendelea kuja, wanaletwa na bajaji, wanakuja na magari, tuwapokee. Sante, mwenyekiti wetu wa kijiji yupo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana. Twende, twende. Safi sana watoto wa mjini hao. Hawa ni watoto wa mjini, makofi na vigelegele. Safi sana. Ya. Oh, asante sana. Safi sana watoto wa mjini hao. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Naomba tusimame tuwapokee. Naomba tusimame tuwapokee sasa. Tusimame, tusimame. Oh, mambo. Hey. Yes. Yeah. Ah. Asante sana wakiwa pale nyuma. Mama Lea pamoja na Mama Esau. Makofi na vigelegele. James huyu anacheza kidogo. Wewe. Yeah. Safi sana. Yes. Yes. Wewe. Yes. Hey, yupo hapo Bwana Onesimo akifuatiana na kamati yake kwa ujumla. Safi sana. Yupo Bwana Nzumba Mchele. Safi sana. Safi sana Bwana James. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mhasibu naye anasema kwamba hii sio ya kupita. Anachukua tukio hapo pole pole. Asante sana. Tumbariki sasa, tumbariki mtoto, tuwabariki watoto, tuwabariki watoto. Tuongeze viti hapa mbele, tuongeze viti. Asante sana. Yeyo. Onesimo pamoja na mama Ana nao wanasema kwamba toto chererwa. Barikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Mambo. Hao ni watoto wake wote. Asante sana wanasara, imependeza kweli kweli. Asante na Mwalimu Grace naye yupo hapo, anawaona majirani zake hao. Yeah. Piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yes. Twende.
Anapendeza hapendezi? Baba Dorivani anapendeza hapendezi? Baba Lea anapendeza hapendezi? Yaani hata mkono baba.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa yale ambayo yamekwisha kufanyika. Tulikuwa na ibada ya ubarikio na baadaye ibada ya ushirika mtakatifu. Na sasa Mungu, tuko mbele zako kwa ajili ya watoto hawa. Watoto hawa ni zawadi umewapa wazazi wao. Asante Mfalme wa Amani kwa wakati huu wanapokwenda kusherehekea sherehe iliyoko mbele yetu. Nenda Bwana kawe pamoja nasi, kuwa na kila mmoja mmoja. Watoto hawa ndio waliotukusanyisha mahali hapa. Asante Mfalme wa Amani. Onekana kwa ajili ya majirani, kanisa kwa ujumla, kwa kila mmoja, kile watakachokwenda kutoa kikawe ni baraka mbele zako. Asante Mungu kwa sababu wewe Mungu utakwenda kutenda sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Barikiwe sana Masanja. Bwana Onesi mwenyekiti, njoo tuonane hapa nipate maelekezo kutoka jameni, huyu anaitwa Deusi aliyepo hapa mbele anaitwa Deusi, ni jirani yake na Jacobo. Yaani kwa nyumba hapa ndiko kwake. Na huyu ndiye baba wa familia hii. Huyu jirani sana. Siogope. Karibu huku, njoo huku mbele. Asante sana. Tumchapie makofi na vigelegele kwanza mwenyekiti. Makofi na vigelegele kwake jameni. Haya, atafua koti mzee Maritini, asante.
Sherehe safi kwamba imewashtukiza. Hii ni kawaida yangu, sema tu sijipendi sana kwamba nijionyeshe. Leo sasa ambaye hajasikia pelekea salamu kwamba yule jamaa acha kabisa. Jamani, katika kutoa ni moyo, sio utajiri. Moyo wako kesho kwako, kesho kwangu. Kama nilivyokuja mimi, hizi sijawahi kuzivaa tangu nizaliwe. Niko moyo umenigusa, sitakuwa na mengi sana, maana nikiwaangalia hawana bifu yoyote. Mungu awabariki sana. Fungua kikapu, nafungua kikapu. Mwenye wivu huku koboeni kaka. Kwa leo mtanisamehe, mtasimama kwa heshima ya hela yangu hii pamoja na mkeo na majirani zake mliosababishana kwamba bana, moja mbili tatu akuja uzazi wa mpango, twende mbili mbili, wote mnyenyuke. DJ, DJ, DJ.
Haya.
Katika hii pesa iliyobarikiwa nitaisemea maneno matatu tu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Asante, asante. Nilijua Maritini ana vitu vya kufanya. Maana yake ni kwamba tulikuwa
Sherehe safi. Mimi ni mfunguzi na mfunguzi hatakiwi aseme mengi, ila ninachosema mwenyekiti wa kufungua kapu katoa hela, mimi nitatoa maneno, lakini mwisho wa sherehe mtaona uzito wangu. Kwanza sintotaka chombo hiki, nitataka waniletee chombo changu.
Nikijaze alafu ndo wamimine humu. Ndugu zangu, karibuni sana kwenye sherehe. Mimi ni mwenyekiti wa kamati iliyofanya maandalizi mpaka kufikia hapa leo. Tunawakaribisha wote kutoka maeneo mbalimbali mliohudhuria. Sherehe sasa iko wazi, tuanze shughuli kama ratiba inavyoendelea. Asante sana mchungaji.
Makofi na vigelegele kwake jameni. Asante sana. Tunataka mwenyekiti ambaye ameenda shule kama huyu. Kweli. Wanchere. Ule wasomba mchane, uliouiza. Haya, sasa ni wakati rasmi wa kuanza ratiba zetu. Watu watakaoanza kutufungulia utoaji, tuone mama na baba wa Dorcas wamejiandaaje kuwajengea maisha bora watoto wao. Yaani Dorivani pamoja na Dorcas. Mama Dorcas uko vizuri kweli kweli. Baba Dorcas uko vizuri. Mnawabarikije watoto wenu katika maisha yao waishi? Hatutaki kuwa watoto wa maombaomba. Kulwa na doi sio wa kuombaomba, ni watoto waliobarikiwa, si ndio? Baba Esa, unakubali au uko sawa? Niwapatie nafasi ya kusema na kutoa kile ambacho, kama ni zawadi ya ng'ombe muilete, kama ni zawadi ya viwanja watakapokuwa watakipata wapi, au mnawafanyia nini? Karibuni, wapatie nafasi ya muziki, twende kazi. Wazazi hawa wasaidieni watoto kuwalea. Haya, pokea tu, wewe unajua kubeba wawili. Asante sana. Ehe, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Nairobi, Kenya.
Haya, karibu sana. Makofi na vigelegele kwa kina mama hawa pamoja na baba. Asante sana. Umekosea. Ule muziki wao umeusahau. Huo huo. Asante sana, asante sana, asante sana. Jaribu Mama Dani basi. Ehe. Msogele mzee huko, tunakujua. Yes. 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 Ehe. Yeah. Makofi na vigelegele. Hebu tulia kidogo, tulia kidogo. Nitakupiga faini Mama Dani. Ninaomba umfuatilie mume wako na hebu peleka kidogo, peleka halafu amfuate. Twende. Sio mtoto wako. Sio muziki wako, sio muziki wako, anakataa, umekosea. Ungekuwa umeuweka wa kwake. Fundi mitambo, tengeneza wa Mama Dani. Usikilize sasa. Twende.
Hii hapa ni ziwa. Kuna jambo moja natamani ujue.
Ule ntimako jigete fundi mitambo.
Hivi ndivyo nilivyo. Nipende tu.
Hapo sawa.
Ndivyo nilivyo.
Nipende tu. Twende.
Nipende tu.
Yes.
Penzi nipende tu.
Mwanaume anasema kwamba sikupendi. Anamrekebisha, nipende mke wangu, mume wangu. Nipende tu. Nipende tu.
Nipende tu.
Nipende tu. Yeah. Nipende tu. Nipende tu. Yeah. Makofi. Basi, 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 basi. Wewe Mama Dani utatupeleka mbali. Haya basi, ni wakati wa kutoa zawadi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano.
Amen.
Sherehe safi.
Safi sana.
Samahani kidogo, sauti yangu ina paraza.
Yes.
Basi mimi naenda kutoa zawadi, tunaenda kutoa zawadi pamoja na mke wangu. Kwanza tunatoa shukrani nyingi sana, si kwa uwezo wetu na si kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo si lele mama, ni wengi walitamani wazae watoto wawili, lakini hawawezi kuzaa watoto wawili isipokuwa Mungu mwenyewe ananyosha mkono ndio unazaa watoto wawili.
Makofi na vigelegele.
Sasa sisi watoto wetu moja tunawapa kiwanja kimoja.
Wanatoa kiwanja kimoja.
Kiko mjini. Hicho kiwanja ni special kwa ajili ya wakina Kurwa na Doi.
Kiko mjini. Special. Makofi na vigelegele kwa zawadi hiyo. Yes, ehe.
MC, sijasikia vigeregere, wanaona wivu.
Ukimwona mtu apigi vigelegele, mimba zake ni za
Okay, anyway. Basi tunaenda kuwatolea hela taslimu gaza gaza. Tutakuwa hamna hesabu.
Gaza gaza, anaanza kuhesabu. Asante sana. Gaza gaza. Nani wa dada yake na mdogo wake na mama Dani yuko hapa? Sogea mama. Uhakikishe hesabu zinazotoka ni nzuri. Haya, wewe utakuwa unanisaidia tu kuhesabu hapa. Anampa mama, ndiye anayefanya mahesabu. Anaanza kuhesabu mziki wa taratibu. Twende. 10,000 gaza gaza. Moja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hebu nyamaza. Umefikisha ngapi? Tano. Ninaposema tano, mnasema gaza gaza. Sita, gaza gaza. Tunakwenda ya sita, twende. Ya sita, ya saba, ya nane. Jameni, vigelegele havipo. Bado kijana anakwenda kusema neno jingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu yoyote anayetaka baraka kama hizi, tuko tayari kumwombea na akapata mapacha.
Wanaotaka kuombewa wapate mapacha, kuungana na baba huyu wa kwanza ni mimi. Hapana, tunamalizana hapa hapa. Mchungaji, tunataka utuombee. Ulimuombea Jacob na mimi njoo niombee hapa hapa. Natoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuombewa. Na mwingine anayetaka kuombewa apate mapacha njoni. Njoni, wanaotaka kuombewa wapate mapacha kama Jacob, njoo. Njoni, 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 njoni. Kimbia tu mama uje na chochote ulicho nacho cha kuombewa. Wamekosekana? Hawapo, ni mimi peke yangu.
Basi anyway, mchungaji, karibu kwa maombi.
Omba kabisa.
Tumshukuru Mungu. Baba uliye mtakatifu, muumbaji wa mbingu na dunia, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye yuko mbele zako mahali hapa, Jacobo. Wakati wa nyuma tuliomba kwa ajili yake, na hivyo amepata watoto wawili, na siku ya leo tunashuhudia sherehe hii. Neema yako Bwana yatosha. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mchele ambaye ni MC siku ya leo. Baba anahitaji kupata watoto wawili wa mapacha. Fungua tumbo la mama pamoja na yeye, ili ya kwamba kwa siku za usoni apate watoto mapacha kupitia jina la Yesu.
Amen.
Na kushukuru Mungu mbinguni, tunabariki kwamba utakwenda kusimama na rehema na baraka zako Bwana zikambatane naye. Na kushukuru nikiomba kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Sasa hapa mwezi wa ngapi huu leo? Mwezi wa saba tarehe 13. Tarehe 13 mchungaji uje kwangu. Wawili. Ametoa kiwanja kimoja na shilingi 85,000. Makofi na vigelegele kwake. Wanaofuata kuja kutoa ni hawa wafuatao. Kuna baba zake wakubwa na wadogo kutoka sehemu mbalimbali. Sijajua wanaongozwa na nani. Naomba uwapatie mziki. Baba zake wakubwa na wadogo wakiongozwa na baba yao mkubwa kutoka Kasekese. Naomba wapatie mziki waje. Baba zake wakubwa na wadogo kwa pamoja. Kama wewe unaitwa baba, baba zake wengine wanaofanana Jacobo wanaitwa baba, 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 baba. Yani baba zake wote kwa pamoja. Na wake zao.
pamoja na wake zao, baba zake na wake zao.
Wapi alipo unielekeze, amefana suruali hapo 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 hapo, nywele hapo hapo,
Kama umeolewa na hawa baba, safi sana. Begune weyene
shoti sketi hapo,
takumwanyanda.
na mixi pombe hapo, kukemia hapo, tena kaongeza kudanga hapo.
Haya, studio, hatupotezi muda. Hii ndio familia ya Jacob Nyanda. Kuna kaka zake na wadogo zake. Mnaona urefu wanafanana na wakiwa na wake zao. Wengine hamjaoa.
Wanalinda nyumba.
Wanalinda nyumba. Karibu nimpatie nafasi msemaji mmoja na baadaye watakwenda kutoa zawadi.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yesu.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa najua nimewachanganya kwa sababu wote tuko katika matabaka mbalimbali au madhehebu mbalimbali.
Safi kabisa.
Hapa tuliposimama hapa ni familia ya Mzee Nyanda. Unaona? Ni familia ya Mzee Nyanda. Huyu Jacobo mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo tumefungashia mpaka tukafungashia vyenyewe. Alafu ni watu wa kutoka mambali. Nyie mnasema ni Gaza Gaza, sisi tunasema ni Msimbazi.
Yes.
Hatutoe meupe, tunatoa ni Msimbazi. Nataka nianze kutoa Msimbazi hapa kwa ajili ya familia hapa.
Anaanza kutoa Msimbazi hapa. Njoo mama upokee.
Muhesabu acha hesabu.
Mimi nimekuweka hapa kwa ajili ya kupokea zawadi. Usiwe mbali. Anaanza kuhesabu, wewe kazi yako ni kuhesabu tu.
Kama muziki kidogo.
Muziki kidogo wa kuandaa mfuko. Onesimo Okibisaga, njoo ushuhudie. Ni muziki wa kumleta, njoo ushuhudie. Ehe. Haya basi. Ulikuwa ni muziki wa kumleta Onesimo ashuhudie. Anza kuhesabu. Yeye amesema ni msimi. Moja, Msimbazi. Wa pili Msimbazi. Wa tatu Msimbazi. Wa nne Msimbazi. Wa tano Msimbazi. Wa sita Msimbazi. Wa saba Msimbazi. Wa nane Msimbazi. Wa tisa Msimbazi. 100,000, makofi na vigelegele. Anasema hakuna Onesimo, hakuna hata 5,000. Hiyo ni awamu ya kwanza, ni ya huyu kijana. Sasa mpaka kwenda kufika huko zitakuwa ngapi? Anatisha. Karibu tena. Ni mara ya kwanza. Mara ya pili ndio
Wapi? Ninapenda kwanza nitoe neno la shukrani
neno la shukrani, ndio.
kabla sijaondoka hapa.
Ndio.
Neno la shukrani, na washukuru sana wageni waalikwa pamoja na viongozi wa serikali na viongozi wa CCM, yani vyama vya upinzani.
Yes.
Niwape pole sana waliotoka safari za mbali kuja kuhudhuria hapa kwenye sherehe hii, ni kwa sababu ya upendo tulionao.
Yes.
Sisi familia yetu tuna upendo mkubwa sana. No. Na ni wasii wachukue neno, wasichukue mabegi wakasahau kuchukua neno la mchungaji aliyohubiri leo.
Sawa.
Lina maana mkubwa sana. Kweli kuna wengine hawajui hata mlango wa kanisa. Ila kesho yawezekana na kesho kutwa akaenda kuujua mlango wa kanisa.
Yes. Wataujua, wamesubiri kesho tuamke.
Wataujua. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Huyu ni kaka yake na Jacob, na mke wako ndio huyu. Mrs. Karibu na wewe Mrs, useme lolote kwa ajili, utoe chochote kwa ajili ya hao watoto au umeungana na baba. Au ni familia. Karibu sana familia. Na kuna mdogo wake tena, sio ni kaka, karibu. Mmeungana kwa pamoja. Na kaka hapo ni familia. Mnawaachaje sasa? Hiyo ni kwa ajili ya maisha yao 100,000.
100,000.
Lakini kuna matumizi yale matumizi madogo madogo.
Sasa tunamalizia matumizi madogo madogo. Ila wataalamu wazungu wanasema ni white.
Yes.
Tunaenda kwenye white sasa.
Safi, wanaenda kwenye white.
Labda tumpe hesabu na
Hesabu ikae sawa, wanatoa shilingi hizo kwa ajili ya matumizi ya sabuni. 5,000 ya kurwa, 5,000 ya doi, 5,000 ya kurwa, 5,000 ya doi. Yaani Dori Vazi, Dorivani pamoja na Dorcas. 120,000. Onesimo, uko sawa?
Wamefanya kazi hawajafanya kazi? Wanahitaji kupongezwa. Nimekuita kwa lengo tu la kwamba ukifika kwenye sehemu yako ya nyama usiwape mifupa mifupa. Weka mawini ya kutosha. Makofi na vigelegele. Wapeleke wakapumzike. Asante sana familia ya Nyanda, barikiwe sana. Asante sana. Sasa nafasi inayofuata kuna mama zake wakubwa na wadogo sana. Mama zake hawa.
Rudisha uhusiano wako na Mungu.
Haya, asante studio. Hawa ni dada yake au ni wadogo? Ni wadogo? Ni wadogo zake. Hawa ni mama, mnawaona sura ya Domtila pamoja na hawa wanafanana. Na wewe umewahi kupata mapacha kama yeye? Bado. Na wewe? Bado tu. Basi Mungu atawapatia na ninyi. Au hampendi kupata wawili? Karibu mmoja wapo aseme neno kutoka kuwakilisha familia ya mzee Kadiko. Karibu.
Sherehe safi.
Gaza gaza.
Tuseme
Buchosa kabisa Nyehunge, Sengerema huko.
mimi mama yake mkubwa na kina Doli na
Sawa. Dolivan.
Dolivani.
Ndio.
Nitatoa kitenge cha kuwabebea
Anatoa kitenge kwa ajili ya kuwabebea. Zawadi ya kwanza, makofi na vigelegele. Zipo pisi tatu hizi ya kitenge. Bado mama anasema kwamba sipungukiwi. Hii ni familia yako. Utaona kwa Nyanda na kwa Kadiko wanafanyaje.
na sabuni ya kufulia
Zawadi ya Kurwa, zawadi ya Doi, zawadi ya kununua sabuni. Bado mama anafanya kazi, subiri.
tayari.
Tayari anakuja mama yake mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia ni familia ya Mzee Kadiko, ninakwenda kuongezea sabuni pale tulipotoa, maana dada ameshatangulia kutoa.
Ndio. Anaongezea sabuni.
Kwa hiyo na mimi kama mama yao mdogo na kina Kulwa na Doi pia nami ninatoa zawadi.
Yes. Yes. Anaongezewa zawadi. I say, gaza gaza tu helelo. Lete tu. Shilingi 10,000, makofi na vigelegele. Njoo mama. I say, Kadiko kweli umeoa kwenye familia ya watafutaji.
Sherehe safi. Safi. Mimi ni mama yao mdogo na kina Dolphin pamoja na Dorcas.
Yes.
Nawatolea zawadi.
Anatoa zawadi, hapotezi muda. Anatoa zawadi kwa watoto wake. Zawadi ya kwanza ni soksi, lete tu mama. Ni soksi za pea mbili hizi hapa kwa ajili ya kuvaa, lakini bado kuna nguo za kuvaa yule mwanaume, ni wanaume, ni wanawake wote, mwanamke na mwanaume. Hizi ni za mwanaume na hizi ni za mwanamke. Makofi na vigelegele kwanza. Bado mama anatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya zawadi. Tayari. Jameni, baba rwaga batabarwire. Makofi na vigelegele kwao. Yake, shangazi zake wote kwa pamoja. Shangazi wote kama mpo naomba muje. Wakimaliza shangazi kuna kaka zake na hawa watoto. Asante sana, hawa ni shangazi zake, yaani ni dada zake na Jacobo, mashangazi hao. Asante sana shangazi, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Regina Bujiku Ndalawa kutoka Majimoto, mimi dada yake na Jacobo. Nimeleta zawadi kwa ajili ya wanangu mapacha. Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Simama mama upokee zawadi, unanichanganya. Mtoto wa kiume kuna hii hapa. Yaani mambo hayo. Hiyo hizo ni zawadi kwa shangazi. Hizo ni zawadi za mwanaume, lakini kuna zawadi ya mwanamke Dorcas. Hii hapo ametoka maji moto, ni mbali kweli. Nauli ya kufika hapa kama ni shilingi 40,000.
Sasa bado mama anatenda mambo makubwa.
Pia bado natoa 10,000 kwa ajili ya Omo kwa Dorcas na Dolivai.
Anatoa omo sabuni shilingi 10,000, halafu tayari. Asante. Huyo ni shangazi. Makofi na vigelegele kwa shangazi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa jina naitwa Sofia Bujiku Ndalahwa.
Sofia Bujiko Ndarahwa ameleta zawadi ya binti Dorcas. Hii hapa nguo safi, makofi na vigelegele. Kuna zawadi nyingine ya kwa mwanaume, hii hapa kuna mambo hayo abo mtabyaraga mkwigwa. Ehe, haya ndio mambo ya shangazi. Bado na nyingine akimaliza kuoga anavaa. Huyo ni shangazi. Halafu zawadi nyingine
Nimemaliza kwa ajili ya nauli.
hizo umemaliza, umetunza kwa ajili ya nauli. Utamaliza. Haya, sawa.
Wewe mwinjilisti, nimesikia na umeombea kwa ajili ya kupata mapacha.
Ndio.
Mwaka kesho utanialika ili nije nitoe zawadi kwa mpacha wako.
Aha, asante sana. Sasa utoe sasa hivi kwangu nianze kujiandaa. Haya bwana. Jameni, unaona sasa baraka hizo. Ukitaka kupata watoto na kubarikiwa, watu wanajiombea kadi. Nitakualika kutoka Maji Moto. Mwezi tarehe 13 mwezi wa 7 mwakani, ninabariki watoto wangu. Bwana wabariki sana. Wanaofuata ni dada zake na hawa watoto madada wote Happiness wakiongozwa na Happiness Jacobo. Kaka pamoja na madada hapo wakiongozwa na kaka hapo, wapo nyuma, wapo dada zake akina Happiness, hao ni madada pamoja na kaka. Makofi na vigelegele kwao, makofi na vigelegele kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena. Asante sana. Asante sana Eliza. Debora huyo yupo na kijana Daniel. Asante sana. Tena. Hao ni watoto wake Jacobo pamoja na mama Gartos. Asante sana. Haya basi, tutaanza na makaka, baadaye watafata madada. Tunaanza na kaka. Tunaanza na kaka Thomas, anaanza kutoa zawadi ya kwanza. Pokea zawadi mama. Wao wameunganisha kwa pamoja, wanaume au na wanawake jumla, wote kwa pamoja. Haya, wao walio na sare, kasoro watu waliovaa sare kule nyuma, hao ndio hawajaandaa. Kwa hiyo sasa hapa kukomea kwa Rebeka kuja huku, wao zawadi yao wameiunga kwa pamoja. Karibu mhasibu. Sijui ni Happiness, sijui ni nani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sherehe imenoga haijanoga?
Imenoga sana.
Imefana haijafana?
Imefaa.
Je, baba na mama wamependeza hajapendeza?
Wamependeza sana.
Sijasikia. Wamependeza hajapendeza? Piga vigelegele kwao. Piga vigelegele kwao. Sisi ndo watoto wa mzee Jacobo pamoja na mama. Watoto wa mzee Jacobo tumekuja kutoa zawadi kwa sababu ya wadogo zetu pale usiku wanapolia, basi isionekane mama anaanza kuhangaika na maziwa. Huenda ng'ombe hawajatoa maziwa, ila kwa jirani wanaweza wakapata maziwa. Kiasi tulichokiandaa watoto wa mzee Jacobo tunakiwakilisha.
Sihesabu pesa za dada zake pamoja na kaka zake. Hao wako vizuri kweli. Anaanza kuhesabu 5,000 ya kwanza, 5,000 ya pili inakuwa 10, 5 ya tatu 15, 5 ya nne 20, 5 ya tano 25, 5 ya sita 30, 37, 32, 34, 35. Makofi na vigelegele. 36, 37, 38, Nimepelea 2000 tukamilishe vizuri, mambo yakae vizuri. 2000 tu.
Kwa ajili ya ndugu zetu.
Tumalizie tu 2000. Tufanye. Haya, nitawaongezea ikamilike 40,000. Haya, nirudishie 3,000 hapo. Hawa ni watoto wetu hawa. Lazima tufanye kazi. Haya, hawa ni watoto wanaoishi kwenye familia ya Jacobo, lakini kuna wana waume zao hawezi wakasogelea na watoto ambao wanasoma shule za msingi na sekondari. Naomba mpishe niwalete hawa. Sogea tu kidogo hapo, halafu waje wao. Dada kutoka Marekani hawa. Sogea kidogo. Unaitwa nani? Eti Mariam. Yani ni majina ya Wakristo wote. Mnaingia kanisani wote. Barikiwe sana. Sasa tunaanza, nani anaanza kati yenu? Muongee sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladness Andrea au Mrs. Mtahindwa.
Yes.
Sisi tupo watu watatu, tumemsindikiza dada yetu Margaret kwa ajili ya hawa watoto wetu hawa wadogo zetu. Tuna shilingi 30,000. Amen.
Wana shilingi 30,000, hawapotezi muda. Hii hapa, anza kuhesabu, sio ya kudanganya. Kuna moja, ya pili, ya pili, 30,000 cash. Makofi na vigelegele kwao. Haya, sasa subiri kidogo. Hiyo ni kwa ajili ya maisha, si ndio? Lakini hakuna zile sabuni na daftari. Wanaomba sabuni na daftari, wataanza chekechea mwakani. Hata shilingi 2,000 inatosha. Piga muziki tuongezee daftari pamoja na sabuni. Twende kazi. Anaongeza shilingi 10,000 cash. Haya, subiri kidogo, subiri. Kwa sababu wazazi wamekasirika, wameshindwa hata kusimama kuwapongeza dada zao, watoto wao. Wanaona wakomee. Anaongeza tena shilingi nyingine. Anaongezea tena shilingi 5,000 kwa sababu mmekaa, na huyo alikuwa anataka kufanya ila mmekaa. Ameshindwa. Hey, alikuwa anataka kuongezea. Karibu sana. Anaongezea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mariam James
Mariam James kutoka Kasekese, mtaalamu sana wa kutengeneza chapati, nguo safi.
kutoka Kasekese.
Ukipenda kuvaa vizuri mfuate huyu mama. Safi kabisa.
Mimi nataka niache usia kwa wadogo zangu, kuanzia kwa Kurwa, kwa wakikua waje niwafundishe cherehani,
Anaacha usia kwa wadogo zake, kwa Kurwa, kwa Doi. Kikuwa wafundishwe ufundi cherehani,
niwape urithi wa maisha.
urithi wa maisha.
Pamoja na hayo yote, wadogo zangu nawatolea 10,000.
Anatoa shilingi 10,000 kwa wadogo zake.
Yoyote yule akijisikia kufundisha ufundi afike Kasekese.
Anakaribishwa Kasekese. Wanaotamani kufundishwa utaalamu wa kushona nguo, mama huyu yuko vizuri. Uko vizuri. Hebu ongeza sauti kidogo, muongezee sauti. Mmemaliza. Aila mmependeza, mko vizuri. Wamependeza hawajapendeza? Wametoa jumla ya shilingi 60,000 hawa madada. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Mnaweza mkawashika mkono mkawapongeza kwa hilo lote. Sasa ninaanza kuita watu waalikwa. Tunaanza na kijana mmoja anajulikana kwa jina maarufu, anaitwa Mkuria. Yeye anashughulika na mambo ya usafirishaji wa binadamu. Yaani watu wanakuja kutoa zawadi kwa ajili ya mwanakwaya mwenzenu. Tunamleta sasa kwa staili yake na vigelegele nini? Hivyo sasa. Akaya. Safi sana Mkuria. Mkuria huyo. Safi kabisa. Safi kabisa.
Hakikisha kwamba mnawaleta watu kwa sari yake. Huyu kijana ni kijana ambaye kweli nilimuona tangu kuzaliwa kwangu nikaona ni mkarimu, lakini pia anasaidia mambo mengi sana. Najua wagonjwa, watu waliokoswa nauli ya kufikia shilingi 5,000. Yaani ukimuona Mkuria mpigie hata saa 8 za usiku anakusaidia. Nadhani Jacob amekuhudumia ndio kufikia level ulio nayo hiyo, na kina mzee Kamunya amefanya kazi kubwa. Ka mzee, jina lako Hassan, wewe tunakufahamu tu kama Mkuria, lakini Hassan wewe ni nani? Anaitwa Chacha. Mimi nilijua tu ni Mkuria. Ni kijana ambaye anasaidia sana vikonge. Karibu sana kwa ajili ya kutoa zawadi kwa ajili ya watoto hawa, na jina la Bwana libarikiwe. Karibu kwa kusema machache na baadaye utoe. Anaomba muziki kwanza, halafu ndio afanye kitu hapa. Hey. Ameleta maua kwa ajili ya zawadi ya kula na dei. Asante sana. Asante sana Bwana Chacha, ni nafasi yako sasa ya kufanya kitu, halafu tunataka kwenda kuvunja vitu huko. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Chacha. Wote najua mnanijua.
Ndio.
Kama mjui mmeniona mimi.
Kama humjui Chacha ni huyu sasa.
Kama mjui utaniona. Ndio huyu mwenyewe.
Yes. Amen.
Mwenye kamwili kadogo kadogo tu.
Lakini fedha ni za kumwaga. Mtu aliyebarikiwa ana mwili mdogo. Ukimwona mtu mwenye kitambi mara nyingi ni bahati bahati, hata kutoa kwao ni mara chache chache, anatoa huko anajificha jificha, lakini wembamba mambo utayaona. Twende.
Sasa rafiki yangu Jacobo sana na mama Dani
Ni rafiki yake sana. Yes.
zangu wote vikonge hapa, mimi wote hapa, yaani wote hapa vikonge wote.
Ni marafiki zake. Ni marafiki zake.
Mimi sibagui yule sijui nani,
Habagui. Yani ni wote.
wote.
Anasema kweli si kweli?
Uniagize dagaa nitakuletea, uniagize nini mimi nitakuletea.
Ndio.
Sawa.
Yaani bila kudai sisi wengine ukituma ka kitu mpaka uombe na hela ya kusafirishia.
Au mlishasikia Mkuria anadaiwa vikonge?
Hapana.
Sasa huyu ni bi mkubwa,
Huyu ni bi mkubwa,
huyu ni bi mdogo.
huyu ni bi mdogo.
Mimi nimekamilika kivyote.
Yeye amekamilika. Asante sana, amekamilika kivyote.
Naishi Kilimahewa kule mkoani, ndio nyumbani.
Safi kabisa, ndio.
Nimejenga kule naishi.
Ndio.
Huyu ni rafiki yangu sana, tuseme ni general, yaani kama ni kama la Jacobo hivyo.
Ndio.
Sasa Jacobo amefanya sherehe, inabidi tujikongoje tuje.
Wamejikongoja, wamekuja bi mkubwa na bi mdogo na rafiki yake. Kwa rafiki yao.
Sasa hata kidogo kinaliwa.
Hata kidogo kinariwa.
Kinaliwa. Mama Dani, umeniona?
Sawa, sawa, karibu. Ndio.
Mimi sijakuona.
Asante, karibu.
Jacobo, vipi?
Ana mawazo ya kupata watoto.
Unajisikiaje?
Anajisikia amani.
Mungu yupo.
Na usihofu.
Anapambana. Sawa. Na sisi tupo tunategesha nyuma, usianguke. Sasa.
Wanaenda kufanya kazi Chacha. Anasema kijana huyu hana makubwa, anasaidia watu wa aina zote. Hizo hela zinahesabiwa. Gonchere, njoo ushuhudie, njoo ushuhudie. Kimbia tu, sogea, sogea. Abantu abashawi gonze mkumana. Njoo ushuhudie. Njoo ushuhudie. Njoo ushuhudie. Wasiseme kwamba alikuwa anafanya vituko. Ziangalie wewe mwenyewe. Hesabu wewe mwenyewe. Anaanza kuhesabu hela ya Chacha 10,000 ya kwanza, ya pili Gaza Gaza ni Gaza. Wanakuwa mmeenda wapi kusema Gaza? Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, anasema mpaka ikamilike. Ya tisa, 100,000. Subiri kidogo, usipokee.
Mkono kwanza, bado subiri. Wewe Jacobo subiri. Naongeza ya hiyo 100,000 ni ya mtaji wao. Hii ni kwa ajili ya matumizi. Mama mdogo ametoa ya matumizi na bi mkubwa anakuja kuleta zawadi nyingine. Jamani, hizi ndizo baraka. Watu wa Vikonge tujifunze kufanya mambo. Huyu ni Chacha wa mbali sana kutoka huko Kilimahewa Mpanda mjini. Zawadi ya mtoto wa kwanza, lakini zawadi ya mtoto wa pili. Na zawadi nyingine ya kufulia nguo shilingi 10,000. Chacha, nikufanyie nini baba?
Haya.
Ulizaliwa wapi wewe? Na ukakulia wapi ukaja Mpanda? Jameni, jina la Bwana libarikiwe. Asante. Asante sana.
Asante. Sasa nilikuwa namuomba Mama Kamunya, sijui Mama Kamunya yuko hapa na Kamunya mwenyewe.
Na kingine
Nilikuwa naomba aje hapa.
Mama Kamunya na Baba Kamunya. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Kamunya, Kamunya, Kamunya. Yuko jikoni. Yuko jikoni, yuko jikoni Kamunya, ila mke wake yupo.
Sasa huyu mama walifuatana na huyu,
Walifatana na huyu
yani sijui walipigiana tarehe ile na huyu
ndio. Alitangulia Mama Kulwa, halafu kesho ni kama wiki moja eti Mama Kamunya ni wiki moja nadhani.
sawa, na mama na mwenyewe akasema na mimi niko jirani.
Ndio. Na yeye anataka kutoa zawadi, anampa zawadi mtoto wake.
Hapa.
Safi kabisa. Unaona sasa mazuri.
Moja na huyo.
Na huyu anatoa zawadi kwa ajili ya mtoto Lydia, anampa zawadi na huyo. Jameni, unaona baraka hizo unapofanya mazuri.
Sasa mimi huwa napenda tunaishi hivyo.
Anaishi kwa hali ya kuheshimiana na ushirikiano.
Mimi sitaki kubagua mtu hata siku hii.
Safi kabisa.
Naweza nikakudharau alafu nikakurudi nikakuchukulia poa. Unaona? Sisi ambayo tulisoma sayansi tunamchukulia mtu poa.
Yes.
Ukiona mtu amekutukana mchukulie poa.
Yes.
Sawa. Kama hauna mchukulie na mwenyewe yule hana na mwenyewe anacho.
Yes.
Sawa, tuishi vizuri, Jacob, sherehe itaishi vizuri, itaisha.
Zawadi zitakamilika vizuri.
Mungu atasaidia.
Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Haya, nataka kusema rafiki yake. Yes. Asante sana. Barikiwe sana, wapeleke wakakae, wapeleke wakakae. Sasa tunataka kupeleka haraka haraka mambo. Masonga, Kwanchere, Buraya na marafiki zako.
Ya dunia anakatala na mikono miwili akisema rafiki wote wanajua ni kweli.
Kama umealikwa ukapewa kadi na umefika au umeelekezwa au umeagizwa, ninaomba uje.
Hatujui ni nini, hataki kabisa, hataki kanisa, amekuwa cha pombe, amebadilika, ameota mape
Kuna mzee Machinga hapa, tunaomba tumpokee na tumlete moja kwa moja huku, maana watu wa kadi tunakwenda kutoa. Ninaomba watu wa kadi, kama ulipewa kadi kwa ajili ya mwaliko huu, ufike hapa kwa pamoja. Gwanchere anaweka shilingi 10,000, makofi na vigelegele. Yaani kwa Gwanchere unatashosha kana umayo omunolotala hango tarofuatilia oki. Anakuja nani unaitwa jina? Jara, shilingi 10,000, makofi na vigelegele. Buraya shilingi 10,000. Majaliwa shilingi 10,000. Bwana Kulwa shilingi 10,000. Masonga shilingi 10,000. Nani jina? Hana jina, shilingi 10,000. Nani? Songwa shilingi 10,000. Nani jina? Madini. Madini. Madi shilingi 10,000. Oyo onyando yonto losana Matale shilingi 10,000. Deo anatoa shilingi sisemi Bwana Gideon Ndaki anatoa nani jina? Makupa, mfanyabiashara wa mabati na misumari na kila kitu, anatoa shilingi 10,000. Mnamwona huyu kijana na lakini totototoge milimo yako mitare. Anatoa shilingi 10,000, anasema kwamba sifanani na kinwa gwanchere. Anaongeza na shilingi 10,000 kwa ajili ya mafuta kwa watoto. Shilingi 12,000. Nani jina? Bwana Isa, shilingi 10,000. Nani? Mayenga. Mayenga. Alemera kwanza, alemera kahatoro. Simama kidogo uone wenzako wanavyofanya. Karibu. Mfanya biashara wa mahindi Vikonge nzima. Unaitwa nani? Nimemkosea. Huyu anajishughulisha tu na mambo ya kilimo na mambo mengine. Halafu sasa kwa watu ambao hawaja, umeoa? Ana wajukuu. Nilikuwa nataka nikukabidhi mtoto wangu lakini sasa shilingi 10,000. Haya haya, Gwanchere. Nimeona kijana hapa hajapendeza. Mnaona? Toto haya kwa hiyo chake hiki. Fanya, fanya, fanya. Umeishiwa. Kuna rafiki zako angalau tufike fike. Mwite rafiki yako akusaidie. Nani? Haya, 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 haya. Studio tulia kidogo. Amefanya kitu kibaya mno. Maana watu wa kadi wote wametoa shilingi 10,000 10,000 kasoro yeye. Haya, ninakuongezea hii hapa. Ongezea na wewe shilingi 3,000. Piga mziki twende kazi. Aha! Subiri, subiri studio. Yeye nimemwambia 3,000, ameongezea tena shilingi 5,000. Amefikisha shilingi 10,000 na 3,000 za kusali. Obeja sana baba. Obarikiwe sana, obeja sana, obarikiwe sana. Asante sana. Mwenyekiti wetu wa kijiji. Umeona watu walivyobadilika? Wamebadilika sana. Machimbi awalinde kaki. Sawa kadi. Wanakuja na mwenyekiti wake, maana hiyo ni serikali ya kijiji. Wanakamati studio tulia kidogo. Hawa ni tu anailea kundi la Panda lina makanisa 8, na sitaki nimpe maiki kusema isipokuwa anakwenda kutoa zawadi. Anatoa zawadi, anagaza gaza, makofi na vigelegele. Mchungaji naye anagaza gaza. Mwenyekiti mchungaji huyu amechangia, anakuja kutoa kama ameshirikiana tu. Mama Ave, shenga wako huyu. Yes, yes, yes. Sawa, sema neno. Barikiwe sana, asante sana.
Kwa sababu na mimi natarajia hapo mbeleni kupata wakina Kuro na Doto.
Ehe.
Halafu ni mwenyekiti wa idara ya watoto.
Yes.
Hawa watoto nitaenda kuwatafutia Biblia mbili ili wakulie wokovu.
Ataleta Biblia mbili wakulie wokovu.
Lakini pia nimewaletea kitenge, lazima wabebwe.
Ameleta kitenge, ndio maana unaitwa Mama Ave. Hebu sema Mama Ave. Unaona matukio ya mjini. Biblia mbili, kitenge cha pisi 3. Otarawiza tu. Anaongezea na shilingi 10,000 cash.
Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki na wewe pia.
Na mimi mnaniombea pamoja na mchungaji Mamwengula, na mimi usinisahau.
Usinisahau baba muombeaji wa watu wa kubarikiwa. Asante sana. Muhasibu, naomba ufike ndani huko. Wakiongozwa na katibu wetu wa chama cha CCM. Huyu ndiye mwenyekiti, katibu wetu wa chama cha CCM, akiwepo pale nyuma aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji Na anatarajia tena kubeba umwenyekiti katika kijiji hiki. Viongozi wetu hawa. Pende tu, nipende tu, mama nipende tu, akiwepo pale Machibya. Asante sana, asante sana. Aha. Oh, mama nipende tu. Ukinichukia bwana, wewe sio binadamu. Aya, nyamaza, nyamaza. Nimkaribishe sasa mwenyekiti wetu. Au utapenda kumtangulia mwenyekiti wewe ya utoaji. Huyu ni mwenyekiti wetu wa kijiji, lakini huyu ni mwenyekiti wa kitongoji, lakini huyu ni kamati, ni mjumbe wa serikali ya kijiji, katibu, na wengine ni wake. Huyu ni mke wa mwenyekiti, mama katibu, nani? Mjumbe wa chama, lakini pia mama huyu ni mjumbe wa chama na mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Vikonge. Hawa ndio mafundi wa kuzaa mapacha. Sasa kama unataka kujua ufundi unaanzaje, muone bwana mwenyekiti wetu wa kitongoji kutoka Vikonge. Karibu sana mwenyekiti, useme machache kwa kuwakilisha na baadaye tunakwenda kutoa.
Sherehe oye! Bwana asifiwe sana. Kwanza nichambulishe kwenu, mimi nina mapacha kama Jacobo.
Oh, hongera, makofi na vigelegele.
Ndugu zangu, tumekuja kusherehekea, lakini wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali ni kuangalia kwamba amani ipo, ulinzi upo wa kutosha, hautegemei kuwa na fujo yoyote kwenye eneo hili hapa. Sawa ndugu zangu?
Yes.
Lakini kabla sijasema chochote, nianze na katibu wangu wa chama, yeye aanze kutoa zawadi, kisha mimi nitamalizia.
Katibu wake wa chama ndiye anaanza kutoa kama mpangilio wa viongozi hawa.
Sherehe safi. CCM oye!
Oye!
Asante sana ndugu waalikwa, mimi ndio katibu wa CCM tawi la Vikonge, nimeanza kutoa zawadi.
Anakwenda kutoa zawadi akiwa na mke wake.
Okay. Sisi tumeandaa shilingi 15,000 tukiwa na mama katibu hizi hapa.
Anatoa shilingi 15,000 wakiwa yeye na mke wake. Ule wanao. Mwenyekiti, umebadilika Vikonge, sio kama vile. Utarudia na harusi.
15 natoa.
Shilingi 15,000 Vikonge sio ya zamani. 15,000 kwa katibu. Subiri kidogo, anakuja mwenyekiti wake wa kitongoji.
Sherehe oye!
Oye!
Ni sherehe imependeza hii. Kama ninaweza kuwabeba hawa, ningewabeba wote wote na watoto wangu. Lakini uwezo huo sina.
Hana uwezo wa kuwabeba.
Ila nawachangia watoto wangu pamoja na dada zangu shilingi 10,000.
Anatoa shilingi 10,000. Mama, hatutakuacha kuwa mwenyekiti wa kitongoji siku zote. Atakayemwangusha mama huyu tutaonana naye. Shilingi 10,000.
Sherehe safi,
Safi sana.
sherehe safi, mapacha safi.
Gaza gaza tu. Mapacha safi sana.
Mbona vigeregere hamna ndugu zangu?
Umetuchelewesha sana.
Asante sana.
Tunataka kuja kufanya makubwa kwako tena.
Na wabariki watoto wangu
Anawabariki watoto wake, maana ni yeye naye ni anatoa shilingi 10,000 na watoto wako wa nyumbani.
kwa shilingi 10,000. Asante. Watoto wangu wa nyumbani, ngoja na wao kweli watembee tembee, wanasema.
Ehe. Maana wanategemea kuja kufanya haya na wenyewe. Na nitakuja 2,000 kwa ajili ya watoto wake.
Hapa 2,000 wametoa 1,000 kwa ajili ya wadogo zao.
Safi sana. Haya, unaweza ukatuambia tarehe ambayo tutafanya kama tulivyofanya leo?
Tarehe itatangazwa kwa sababu ya misukosuko mwakani, tarehe kama leo.
Itatangazwa mwakani. Ibarikiwe sana. Huyu ni mwenye ni mjumbe wa serikali ya kijiji Bwana Machibya, yupo hapa Vikonge na yeye anakwenda kutoa zawadi.
Sherehe safi. Jamani, tuko kwenye sherehe. Sherehe safi. Jacobo je? Mama Jacobo.
Safi sana, anatoa shilingi 10,000 keshi. Gaza gaza. Alafu ana mjumbe wake wa serikali ya kijiji mama huyu.
Kama mjumbe wa chama na wachangia watoto wangu shilingi 5,000.
Anachanga shilingi. Haya, ni mwache, amesema hivyo. Karibu sana mwenyekiti, mama, karibu mama.
Sherehe safi.
Safi.
Mimi nawachangia hawa mapacha kama mimi bibi yao shilingi 5,000.
Anachanga shilingi 5,000 kwa sababu ni mwanamke. Na hiyo usirudishe, ilete. Ilete. Ni ya sabuni. Aya, sasa nimkaribishe mama mwenyekiti na yeye aseme machache. Jameni kabisa, kama nitasikia tumechagua kiongozi mwingine, hamo.
Sherehe safi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kama mjumbe wa chama cha CCM nimependa kuwatolea watoto mavazi.
Anatoa mavazi. Mama, ngoja nikusaidie mavazi haya. Safi sana. Mavazi hayo. Jamani, mimi nimeomba nizae wawili. Hey. Hao watoto mpaka gojo chabatagola genkobo. Hey. Yaani ni zawadi ya nani hii mama Doriban? Ya Kurwa. Safi sana. Leteni madishi mengine maana zinazidi. Hii ni ya Doi. Lete dishi lingine, hili limejaa. Hiyo ni zawadi kwa ajili ya watoto na kingine ametosha. Karibu mwenyekiti, malizie.
Mimi Bwana Jacob ni kijana wangu, mdogo wangu, lakini leo hii nimekuja na shilingi 20,000.
Amekuja na shilingi 20,000 mwenyekiti wetu wa kijiji. Makofi na vigelegele. Asante sana. Unaweza kuwa bado mzee anasema.
Lakini baba mwinjilisti, kwenye matangazo yako ulisema nimekoma kwa mwenyekiti, bado naendelea.
Ah, sawa kabisa.
Sijapata barua ya kukoma bado.
Hii ndio.
Natambuliwa mpaka sasa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, lakini msimu ujao tutakuwa uwanjani wote. Asante.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele kwao. Hawa studio hawa ni wazee hawahitaji. Ngoja mzee nani, Salawa njoo. Salawa ni mwaliko wa kadi na rafiki yake na Jacobo, naye amefika hapa karibu. Baada ya pale wazee watoto wake moja kwa ajili ya sabuni. Salawa nagankoronya nda ubarikiwe sana, simezeka butumba na bugiri. Wabeje sana. Mzee Malegea, wazee wa Nzengo kabisa. Mzee mashuhuri huyu. Unaona sasa, uliwahi kuona haya kwa mzee Malegea? Anatoa zawadi kwa wajukuu. Makofi na vigelegele. Nani jina baba?
Naitwa kwa jina maarufu Mtandamazi.
Mtandamazi.
Nipo kwa niaba ya wazee.
Kwa wazee huyu anatoa zawadi.
Tunatoa sabuni kwa wajukuu zetu.
Anatoa zawadi ya shilingi baba mangwengula na nakola kike. Hii ni vikonge mpya, sio ile ya zamani. Shilingi 12,000 kwa wazee wa Nzengo. Usiondoke. Asante wazee wangu. Wakina mama wa Kikoroba Mzengo, akina mama wa Nzengo wote kwa pamoja. Asante sana. Hawa wazee wamejipanga vizuri sana. Wakikoroba Mzengo, mama Malegea anatoa shilingi 5,000, mama yake na Matiasi shilingi 5,000. Asante sana. Mama yake huyu, mama yake Bakikoroba Mzengo. Sabuni hii hapa inawekwa na mama. Akina mama wa Nzengo njoni wa kwa pamoja. Asante sana akina mama hawa. Haya. Yaani watu mahali unavyofanya kwa watu na ndivyo unavyofanywa. Kwa mzee Jacob pamoja na mama, mjichunge, hali mlionayo msibadilike. Ninajua kufanya hivi watu mnayafanya na nini. Mahali ambapo mtu hafanyi, watu wanafanya kama wanavyopenda. Karibu sana Mama Salome. Ni kikundi cha Mgina eti au kikundi cha Mgina? Yes. Amkanga wao wameandika Mgina. Asante.
Wakiongozwa na Mama Salome. Karibu sana mama, useme na baadaye tutoe.
Bwana Yesu asifiwe. Shemeji mwatera. Tera aiza shemeji. Shama kanza shemeji. Waweje shemeji. Mwatera tata. Tera aiza tata.
Wanakwenda kutoa zawadi, mhasibu karibu. Wanakwenda kutoa zawadi kama kikundi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta zawadi na mama mkwe wangu huyu hapa. Huyu ndo mama mkwe wangu. Tunatoa zawadi 12,000 kutoka Mkalasala kwa Vikonge.
Mkolasala wanatoa shilingi 12,000 hii hapo kwa shemeji yao. Barikiwe sana. Kikundi cha Mkanga, karibu sana. Unaweza ukatoa tu, sio mpaka uongee. Aha, analeta sabuni alafu anashona nguo za watoto yeye. Mama Mariamu analeta hela ya sabuni, alikuwa amewasindikiza hao, asante. Kanisa la AIC, wakati wanakuja kanisa la AIC, kikundi cha upendo, wapigie muziki waje. Katibu, naomba kwa wapange kanisa la AIC waje na msururu vizuri. Kama iya mama safi kabisa. Halafu na zawadi nyingine bado analeta. Angalia tu kamkoba hapo. Kikundi cha mjina huyo. Ahakana. Aya, wapatie sasa mkono wa heri. Kikundi cha upendo, karibuni. Kikundi cha upendo. Shikilia moja moja. Subiri studio. Kikundi cha upendo kimeleta zawadi ya gauni, gauni la pili, gauni la tatu na sabuni hii hapa, na mwingine hiyo. Wanaume hawapo. Wanaume analalamika kwamba atalalamika. Kikundi cha upendo, barikiwe sana. Fundi bado anarekebisha za mwanaume ataleta. Yes. Hao wana na kila kitu. Yani kwa kuvaa na nini jameni? Mnaniacha hoi.
Asante, sherehe safi.
Safi.
Hawa sio wake walimu, ni kikundi jamani.
Ni kikundi sawa sawa.
Alafu mimi nilikuwa nimesahaulika, mimi ni mjukuu. Si ndio babu?
Yes.
Babu, kwa Mandela.
Maneno.
Emi zole malagogo. Haya jamani, sisi kama kikundi cha wake za walimu tumechanganyikana na wenzetu, tuna kiasi chetu tulichoandaa kulingana na matatizo yaliyotupata, lakini tumejitahidi.
Wamejitahidi kama kikundi cha wake za walimu wakiongozwa na mwalimu mwenyewe, wana kiasi hiki hapa. Mama sikiliza, anza kuhesabu. Na nyingine hii hapo inaongezewa. Hesabu vizuri sana. Weka vizuri mambo. Anza. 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 10 ya kwanza, 10 ya kwanza, ya pili, ya pili, ya pili, ya tatu, 35,000, kasoro 5,000. Ihesabike vizuri, si ndio akina mama? Yes. Bado 3,000 ikamilike vizuri, inaongezwa na sabuni na kanga hii hapa. Muko vizuri kweli. Imebaki 1,000. 1,000 tu. 1,000 tukamilishe hesabu yetu vizuri. 1,000 tu. 1,000 tu natamani kaa 1,000. Asante sana. Na nyingine inaongezwa na mama hapa anatoa, tusikatae na yenyewe tunasogelea. Mama. Mambo. Subiri.
Wakati wa kuwa wao wake za walimu. Kuna nini? Mbona umekuwa kimya sana? Shida iko wapi? Unaumwa? Aya, jina la Bwana libarikiwe. Asante. Asante sana wake za walimu, Bwana bariki. Barikiwe sana. Asante. Barikiwe sana mama, barikiwe, asante. Haya, tunakuja akina mama wengine, karibuni. Asante sana, barikiwe sana. Muangalie material hayo. Yaani ukiwa na upendo na watu bwana, kuna baraka tu, kuna baraka za kumwaga. Mbona mna na ninyi mmekuwa wake wa walimu? Na wakina mama wa center eti? Hapana, mama nani anasema hapana. Sio tulia kidogo. Mmefanya ujangili huu. Hamjaniweka vizuri. Hebu njoo mama, njoo. Njoo mama. Mama. Mama nani? Mama Ema, mke wa Ntuzu. Shilingi 10,000 cash. Barikiwe sana Mama Ema. Kole kabisa kwa wakili sereja bisereja. Njoo mke wa Onesimo, njoo mama. Asante sana. Olivi sereja bisereja, njoo kama ulivyo. Baraka zinakuja kwa namna yake. Mama Onesimo huyu na wenzake wanaleta zawadi ya kitenge cha sasa. Grace, umeona wivu? Haya, Lopondo. Vigelegele, vigelegele, mbarikiwe. Haya, studio tulia kidogo. Sabu eti mbona unazubaa mawazo? Anahisi yeye hakufanyiwa kama leo. Sabuni, sabuni. Sabuni ya watoto sijaiona. Natoa hii hapo sabuni. Asante sana, asante sana. Na wewe mama? Kanisa la AIC Vikonge, piga mziki huo huo. Peleka kazi, twende kazi. Kanisa la AIC Vikonge. Wakimaliza kanisa la AIC Vikonge, kuna wanakwaya wakiongozwa na katibu wetu wa kanisa Bwana January Suka. Yupo Mama Jeni, yupo Mama Chale, yupo Tatu, yupo Mama Salome. Oh, mambo sio mabaya. Mhasibu wetu wa Pamba analeta zawadi hii hapa. Asante sana, Bwana akubariki sana. Asante sana. Subiri kidogo kidogo tu. Kanisa la AIC Vikonge, twende kazi. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Safi sana. Mama, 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 mama. Yeye ni hayo. Yeah. Songa mbele. Songa mbele. Chunga. Oh. Yes. Karibu, karibu, karibu sana kanisa la AIC Vikonge. Safi sana. Haya, sio tulia kidogo. Katibu, sema machache na kwenda kutoa. Na uwakaribishe watu kwenye kanisa kesho waje wasali. Halafu ninawaombea ambao wanapenda kupata mapacha. Mimi nimeombewa mwakani tarehe 13 mwezi wa 7. Nina watoto wawili. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mabibi na mabwana, napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha leo.
Kamati, tunaelekea kumaliza. Naomba sasa tuyaweke mambo vizuri. Kama chakula kinaandaliwa kuletwa nje, basi muanze kuleta mambo vizuri vizuri.
Na
Tunaelekea kwenda kumaliza.
hatuna mengi zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kutuletea watoto wetu. Watoto hawa ni wa kanisa na ndio maana mpaka sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwabariki. Tunatamani sana watoto wakue katika maisha ya kiroho ili siku moja waje kuwa viongozi wa kanisa, lakini wakiwemo wanakwaya na vitu vingine vya kikanisa kwa ajili ya utukufu wa Kristo.
Asante sana.
Na hapa sasa tunayo zawadi ambayo tumeleta kwa ajili ya watoto wetu wapendwa.
Asante. Mhasibu, una mhasibu au wewe mwenyewe?
Mhasibu wetu ndiye aliye.
Ndiye aliyepata watoto, sawa. Karibu sana kwa ajili ya utoaji wa zawadi hiyo. Asante sana, katibu wetu wa kanisa ameleta zawadi ihesabiwe cash. Moja hizo nyota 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 15, 25, 35, 45, 55, 56, na mimi niongeze, subiri subiri mpaka ikamilike laki. 59, 60,000, natoa shilingi 10,000, 69,000. Wewe hata una 200 lete kanisa mpaka tufikishe laki. Si hesabu mama mpaka sifike laki. 65,000, 70, 70.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mapacha nitatolea upande wa kitenge.
Kipande cha kitenge kina shilingi ngapi? 7,500, inakuwa 80, 4,000. Tunaongeza sasa, pita unaongeza, halafu tukamilishe laki. Twende, pita na chochote ulicho nacho, tunakwenda kukaa. 74, 74, twende. Pita tu nakwenda. Asante sana. Pita twende. Pita twende, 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 twende. Asante. Asante. Pita unakwenda, pita unakwenda, pita unakwenda. Pita unakwenda. Anaomba shilingi 4,000. Asante sana, asante. Hiyo ni kanisa imefikisha kama shilingi 80,000 na wanakwaya wa AS, naomba tufuatane. 80,000 kwa kanisa, niombe na
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa.
mama wa senta. Hawa ni akina mama kutoka senta, akina mama kutoka senta, akina mama kutoka senta. Makofi na vigelegele kwao. Studio tulia kidogo, studio. Mbona mnaondoka? Haya, studio tulia kidogo. Wametoa nini na nini? Subiri kidogo, subiri. Kuna kanga, kuna mfagio, kuna nini tena? Haya, sasa tuanze kuweka. Tupate maiki.
Hapa jamani, tunakaa kanga ketu jamani, na kadekio ka binti yetu hapa. Pacha yetu jamani wanafanya usafi. Vigelegele jamani, akina mama.
Haya, haya, ninasubiri vitendo.
Pia changa changa hapa. Kaela kasabuni kwa wadogo zetu Kakulwa na Doto. Na hapa kuna kama mate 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 jamani.
Haya.
Nyingi nyingi dada. Tunaanza hapa. Dada pole pole.
Ninakuangalia tu mimi. Sawa. Hesabu tu, hesabu.
Moja, mbili, tatu, nne, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Haya, haya, haya. Hawa ni watoto wa senta hao. Nani? Haya, sawa. Haya, sawa. Anawatolea mama huyu shilingi 5,000 kama zawadi. Mke wa Madili ameleta zawadi. Asante sana mama mke wa Madili, wape mkono wa baraka. Asante sana. Wanakwaya karibuni. Hawa ni akina mama wanze. Asante sana wanakwaya wa AIC Kikongo kwa mwanakwaya mwenzao. Haya, umetosha. Mwenyekiti, huyu mama de nani?
Ndio.
Tumemletea mwanakwaya mwenzetu Yeye mwenyewe kwa ajili ya zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado tumetoa kwa kina Kulwa.
Wanatoa kwa kuna kula gaza gaza shilingi 20,000. Makofi na vigelegele. Mwaweje mama, mwaweje, mwaweje, mwaweje sana. Aha. Anasema Neema, mimi siwezi kuondoka na wanakwaya, na yeye anataka kutoa zawadi. Neema anatoa shilingi lete mama. Unataka kusema? Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimtolea Dorikasi na Domina.
Ehe. Anatoa kwa Dorivani zawadi hiyo Neema. Bado kanisa linakuja mara ya tatu, akina mama. Anasema kwamba Deus na yeye watamsahau kama mwanakanisa anataka kutoa. Nipende tu tu, halafu wanaofuata sasa kuja kutoa. Kuna kikundi hapa, kuna kikundi hapa, subiri kidogo. Kikundi cha Mama Shafi. Mama Shafi yupo, amemaliza kutoa. Mama Shafi ujiandae. Akimaliza Mama Shafi, kuna kikundi cha Mama Kilei. Wamebisa.
Tuko na mama wawili. Ila tucheze na mke wangu kidogo,
Wapeleke mziki.
kaka yake Zenobi aone wivu naye azae mapa.
Naye azae mapacha. Zenobi changanyikiwa. Nipende tu. Hebu mfuate sasa Mama P. Nipende tu. Nipende tu. Wewe umetosha makozula. Hawa ni wa Masafi. Anakuja rafiki yake. Subiri.
Wanchere ni 10,000, Majaliwa ni 10,000, Kulwa Mafele ni 10,000, Majaliwa ni 10,000, brother wangu ni 10,000. Hebu njoni mnishike mkono. Njoni Kulwa Mafele.
Anataka mshike mkono. Nipende tu.
Masunga masunga.
Shilingi 5,000, anaomba shilingi 10,000. Anampa shemeji Majaliwa shilingi 5,000. Masunga anaongezea tena shilingi 2,000. Bengwe, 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 bengwe. Subiri kidogo. Anakuongeza na mama hapo, pokea. Mama mzazi huyo. Mama mzazi huyo. Leta hapa, leta hapa nizihesabu. 1, 2, 3, 3, 4.
Jamani vikonge.
Deus ya mawazo.
Ongeza wawili tena mzee wangu.
Ongezea wawili tena.
Hebu weka sasa muziki nitoke sasa.
Mzee Lamsa, subiri kidogo. Nisema alichokifanya hapa na marafiki. Cash shilingi 50,000. Huyo bwana. Makofi na vigelegele kwake. Mawazo Deus antongeje kubialama basa. Haya saba, subiri kidogo. Ndio mama Safi huyu. Yeye njoo. Mama Shafi, karibu sana. Yaani ukiwakuta watu wanajua kuvaa, kuchana nywele, wana mambo bwana. Safi kabisa. Ana nguo ya watoto wa kike, mtoto wa kike hii hapo, mtoto wa kiume, yani za kiwango hizi zinanunua shilingi 70,000 mjini. Mambo hayo. Na wewe unataka kuzaa, Mama Zainab Simon, mpaka na sasa hivi mpaka na wafipa umejua kutoa. Cheza wewe. Haya ni mambo sasa. Mama Simon, njoo, subiri, njoo. Njoo. Kwani wewe uliolewa lini? Uliolewa? Una mke, una mume? Maana kuna watu walikuwa naulizia huyo binti, kumbe umeolewa. Haya, mpige mziki akapumzike. Asante sana. Huyo akina mama si vikonge njoni. Kamati, mwenyekiti, naomba sasa wakitoka hawa kamati kwa ajili ya utoaji. Kamati kwa ajili ya utoaji tujiandae.
Macho mazuri kama ya kiroho, haya ya mwili yanadanganya, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba vibaya,
Safi sana Mama Lydia, asante sana. Oh, hawa ndio akina mama wa kanisa la AIC Vikonge. Oh. Wewe mzuri. Basi imetosha. Mama Lydia, wewe ndio mama wa kanisa. Karibu useme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni kama wamama wa kanisa la AICT, ikiwemo mimi ni kiongozi wao, mwenyekiti wa kina mama mkuu. Tumeleta zawadi zetu kwa watoto wetu Dorcas na
Dolivan.
Dolivani.
Yes.
Mbona hatuwaoni watoto wetu wako wapi?
Wapo.
Sogea hapa.
Watoto wanasogezwa. Asante sana, asante.
Kawaida yetu ya wamama huwa tunalea watoto. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaanza kulea mmoja mmoja.
Wanaanza kulea mmoja mmoja. Sogea sasa ulee Mama Jeni, sogea.
Kamziki jamani.
Kamziki kataratibu, kataratibu. Wanaanza kulea watoto wao. Kanisa hili kawaida yake uzae mmoja, uzae wawili, wanalea akina mama hawa. Kwa hiyo kuna faida sana kanisa la Mungu hili. Wanawalea, wanabariki watoto. Asante sana, wanabariki watoto. Asante sana. Anza kutoa mama kwa sababu ya muda. Zawadi ya kwanza ni ya nani? Hii ni ya Doi mwanaume, si ndio? Mwanamke, hii hapa ya mwanamke. Zawadi ya pili ni ya kijana. Oho, magosha. Hii hapa zawadi ya watoto. Wote wamepewa zawadi. Mama Jeni naye anataka kufanya, anashika mkono, nadhani ameelekea mwisho. Na poda, asante sana.
Nimekubali kuingia nawe kwenye ndoa, lakini jambo moja natamani ujue, rafiki yangu, jirani yangu, mpenzi wangu, kuna jambo moja natamani ujue, nimekubali kuanza hii safari na wewe, lakini jambo moja natamani ujue,
Turudishe watoto sasa, turudishe watoto. Asante sana kanisa la AIC. Mnakubali, mnapendeza sana. Asante Mayo, mama wawili.
sihusiki na uumbaji wa mwili wangu, hivi ndivyo.
Aha, mama wawili wanakuwaga na afya. Unamuona mama wawili kutoka mjini huyu ana neno la kusema kwa mama wawili mwenzake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Makulu, anatokea mjini. Mimi ni rafiki yake na mama Dorcas, ila nilimtangulia kuzaa mapacha. Watoto wangu wana miaka 11 mpaka saa hizi.
Sawa.
Ni rafiki yangu sana, tulisoma naye toka sekondari. Kuja tukaja tena Mpanda, tukakutana huko, tukazaa watoto wawili wawili.
Mkaja tena Mpanda. Halafu mkazaa watoto mapacha. Hatari. Ehe.
Amina, namtolea shilingi 10,000.
Anamtolea shilingi 10,000 rafiki yake. Makofi na vigelegele. Sasa mama wawili, subiri kidogo, usipokee mkono ovyo ovyo. Amekupa zawadi mama wawili. Watoto? Umempa zawadi rafiki yako. Watoto? Asio ya rafiki. Sabuni hiyo ni ya maisha. Utaleta kama sabuni. Haya, mpigia mziki mama. Wafanya biashara kutoka Vikonge wote kwa pamoja. Kikundi cha wafanyabiashara mjini. Wafanyabiashara wakimaliza wafanyabiashara kamati. Oh. Oh, oh. Haya, studio. Tulia kidogo. Studio tulia. Bwana ye. Onesimo. Mambo karibu sana.
Wafanya biashara, si ndio?
Wafanyabiashara safi, sherehe safi,
Safi.
baba wawili safi, je mama wawili safi.
Safi sana, gaza gaza.
Mimi mkubwa wenu.
Yes, mkubwa wao, ila hujapata wawili.
Sasa kama wafanyabiashara,
Nao sawa.
kama
Wafanya biashara wa senta wanaotuzalishia fedha.
hawa ni baadhi ya wafanyabiashara, tumekuja kuwawakilisha wafanyabiashara wetu.
Ni baadhi. Asante sana.
Tunavunja kibubu, ndio.
Wanavunja kibubu. Ndio kabisa. Wanakwenda kuvunja kibubu.
Sijui nikukabidhi bahasha, sijui nivunje.
Ni kabisa tu. James ndio ukabidhiwe hapa bahasha hii. Fanya biashara James, hebu mpigie muziki kidogo James acheze. Hebu jaribu jaribu tu. Twende. Studio tulia kidogo. Wanacheza na Onesimo wawili, wengine msicheze, si ndio? Peleka twende kazi, twende.
Wewe unapatikana wapi?
Basi basi basi, imetosha, imetosha, imetosha. Basi bwana James, hakikisha bahasha hii imekakaaje.
Maana nilikuwa nafanya na Shadrack, ile nyimbo yake tushamaliza.
Pasua tuone. Kibubu hicho.
Shadrack ndio mwalimu wenu wa kwaya?
Pasua tuone. Mama, pokea zawadi.
Ah, yeye ni kwaya.
Unaona Jacob unavyokaa vizuri na wafanyabiashara wenzako.
Hebu ngoja nikifika maana saizi niko Vikonge huko. Mimi huwa situlii ndugu yangu, kwa simu yoyote tukaelewana.
Safi kabisa. Angalia hesabu ikae sawa.
Kama nikitoka huko nikisikia nakupigia
Angalia. Kumuta. Asante sana. Sawa, hii bahasha
Hesabu vizuri, hesabu vizuri.
au nitumie namba yako.
ipo vizuri. Haya, karibu.
Haya, sawa.
Naanza kutoa zawadi. Anza tu moja moja. Unanipa moja, ya pili mnasema gaza gaza.
Gaza gaza.
Ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane,
Gaza gaza. Gaza gaza. Gaza gaza. Gaza gaza. Gaza gaza. Ruje ruje.
ya tisa.
Ruje ruje. Hao ndio wafanyabiashara tukaje.
Kasoro moja. Ni wafanya biashara. Hiyo imepungua.
Bado mapema.
Bado ni mapema.
Ngoja kwanza kuna mambo mengine.
Kuna mambo mengine nafanya. Haya, wapeleke wakapumzike.
Mmependeza jamani.
Haya, inaongezewa tena nyingine. Asante sana. 94, 95, wanataka wakamilishe laki. Asante sana wafanyabiashara, mama karibu sana. Amekuja, alikuwa amechelewa. Niwaombe sasa majirani zake na Jacob wakiongozwa na Mrs. Chuga. Chuga, Chuga, mahali ulipo, naomba uongoze kwa staili majirani wote waambatane na wewe. Zawadi ya kwanza Jacob hii anapindua meza. Ehe. Waliofanya stari ya kupata Kulwa na Doi ndio wanapewa zawadi hii. Baba na mama wakumbati, waweke sasa, usihuzunike. Hii ni baba, mama yeye aliyekuwa anafanya kazi sana zaidi ya baba. Haya, studio tulia kidogo. Hiyo ni zawadi ya wazazi, ni ya wazazi. Kwa watoto ya maisha shilingi 10,000. Ufaire yo, ufaire wayo. Haya, majirani zake na Jacob wakiongozwa na mama Mrs. Chuga. Njoo mama, unapendeza kwa sura mpaka na mavazi pia. Twende kazi. Twende. Pandisha. Majirani zake wote kwa pamoja. Ni wewe tu mama. Haya, huyu ndiye anayetuhifadhi kwa mambo yote. Nani anajitokeza kuwa mzuri kama huyu? Anayeona kama yeye ni mzuri zaidi ya huyu anyoshe mkono. Hamupo? Haya. Sasa tutamuona uzuri wake kwenye utoaji. Karibu mama. Anataka aseme yeye. Anakabidhi kwa mama. Ete ngoja nizione. Haya, gaza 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 gaza. Kumbe ni mzuri wa wastani, sio mzuri sana. Walionyesha ndio wazuri sana, si ndio? Haya, baada ya kumaliza hapo, wafanyabiashara wamemaliza, ni kamati. Halafu kamati tutoe tukajiandae kwa ajili ya chakula. Na tutaendelea na utoaji. Utoaji haujazimwa. Tunaendelea Ikimaliza kamati utoaji, tunaendelea kupata chakula huku tukiendelea na mambo mengine pia. Anawaita kwa muundo fulani kama mwenyekiti wa sherehe aliandaa mambo yote na mambo yafanyike tukielekea mwishoni. Lakini pia wakimaliza kutoa wataenda kwenye chakula, watatoa maelekezo, lakini tutaendelea kufanya mambo mengine huku tukipata chakula. Karibu.
Sherehe safi. Mbona sauti hazisikiki jamani? Mlo upo, tumeuandaa wa kutosha. Sherehe safi. Kina mama vigelegele. Ndugu mchungaji, kwanza kabla sijawaita natoa shukurani sana kwa Bwana Jacobo. Najua tukitoka hapa hatuna neno, ni zaidi ya kula, pamoja na mkewe na wote waliohudhuria. Haya tunayaona ni mafunzo makubwa na tuwe tunajitoa. Bwana Jacobo kidogo na msifu kwa kujitoa katika shughuli zetu, kona zote za maeneo huwa anajitoa, na ndio maana hata watu wameamua nao kumuunga mkono. Tupate funzo, tuwe tunajitoa. Hivi sasa maharusi yako mengi huko, tuwe tunanyoosha mkono, tusikunje mkono.
Safi kabisa mwenyekiti.
Baada ya hapo, DJ utatafuta wimbo mzuri, atatangulia muhasibu. Muhasibu atatangulia, mimi nitawangoja hapa hapa. Tutakuwa na chombo chetu, zitadumbukizwa, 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 zitadumbukizwa.
Makofi na vigelegele.
Baadaye muhasibu ndo atatoa mle tulimodumbukiza.
Weka mziki wa mwenyekiti mzuri.
Ataanza kuhesabu, kuhesabu, kuhesabu.
Atahesabu, kuhesabu, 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 si ndio?
Ndio.
Yes.
DJ, twende kazi sasa.
Peleka mziki sasa.
Muhasibu, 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 ongoza jopo huko haraka, muda umekwenda.
Asante sana. Makofi na vigelegele kanisa la Mungu. Wanagasa, gasa, wanagasa, gasa, kila mmoja. 10, 10, 10, 10, 10. Aya, studio Nzumbe Mchere. Nani aliwachagua kamati hii? Mungu aliwachagua. Mwenyekiti, unajua kuchagua kamati. Na Mwalimu Grace yumo au amewasindikiza?
Mwalimu Gesi, yaani sisi tunapochagua kamati ni original. Tunapochagua kwanza ulisema kwamba Onesimo naye aombewe kuzaa mapacha.
Ndio.
Nataka nikujulishe, Onesimo alipiga pacha, akapiga pacha, akapiga pacha
Ehe. Ndio. Aka oh ya. Sasa studio.
tatu, mara tatu bwana Onesimo anapiga pacha, anapiga pacha.
Anapiga kitu. Anapiga kitu.
Labda muombee aongeze mara ya nne.
Sasa asubiri sasa, nataka nikuulize. Mbona James hamumuombei?
James Jekotei mwaka kesho atapiga pacha.
Tarehe 13 mwezi wa 7 James. Na mke wake yuko wapi? Mke wake.
Lakini nataka nimjibu bwana kijana wangu anasema niombee kuzaa mapacha.
Ndio. Ehe.
Bahati mbaya nimechelewa, mgongo umevunjika. Ila namuomba Mungu kama atanijalia nipate huyu watimie dazeni 12 na 11.
Mmoja.
Ndugu mzee wa kamati, naamini yote kwa Mungu yanawezekana.
Ndio.
Hii ni familia ya mapacha kwa sababu mama yangu ametokea kwenye mapacha, kaka yangu ashazaa mapacha.
Yanawezekana kabisa. Ndio. Ndio.
Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo siku itatimia.
Itawezekana. Jina la Bwana libarikiwe, tutashiriki. Haya, nyamaza.
Harusi safi. Lakini kwa kumalizia, mimi ni mjukuu, mapacha ni wajukuu wangu.
Safi.
Mama unamjua Rehema? Rehema unamjua Rehema Ramadhani? Amepiga pacha na juzi juzi amepiga pacha. Kwa hiyo mimi ni babu wa babu wa.
Wa mapacha. Mapacha. Karibu mhasibu, sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe ni ya kamati. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki Mungu kwa ajili ya wadogo zangu mapacha. Hawa mapacha ni wadogo zangu. Mimi Jacobo ni babangu mzazi ambaye alikuwa junior. Haleluya. Mama Dani ni mama yangu. Kwa hiyo waliopo hapa ni wadogo zangu. Ndio maana nimejifunga kweli kweli. Sawa? Sitakuwa na mengi, muda wetu umetukimbia.
Ekubyala mawe kubyala chawizetemo.
Kamati kama kamati,
Mwite Jackie anazo.
kamati kama kamati, tuna mchango wetu ambao tumechanga kwa ajili ya watoto hawa. Naomba katibu wangu aje anihesabie hizi fedha. Si unajua tena mimi yawezekana labda nimetetemeka kidogo, alafu awakilishe hapo.
Sawa. Peleka mziki wa taratibu kidogo kidogo huku tukihesabu fedha hizi.
Karibu.
Haleluya!
Amen.
Anayezungumza mbele yenu ni katibu wa kamati, anaitwa Mwalimu Mbawala.
Aha.
Vigelegele.
Aha.
Naomba nitoe fursa hii kumkabidhi mama ambaye anafanya shughuli hiyo.
Mama hesabu, njoo hesabu ya mama.
Huyo kuna kauli wanasema gasa gasa.
Anaanza kuhesabu moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita,
Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa.
ya saba, ya nane, ya tisa, 100,000.
Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa.
Muziki twende kazi.
Gasa gasa. DJ, DJ, shikilia, shikilia.
Vipi?
Shikilia DJ, shikilia, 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 shikilia.
Shikilia kidogo.
Tuendelee.
Laki ya kwanza, moja, ya pili, ya tatu Jacobo, ya nne, ya sio vikonge, ile ni vikonge mpya.
Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa. Gasa gasa.
Na kama unataka kujifunza vikonge mpya, jifunze kutoa. Na kama bado una mawazo ya 1000 kwenda kutoa kwenye sherehe, bado unapotea. Ukikuta sherehe ya kutolewa shilingi 1000, mwangalie anayefanyiwa. Mwangalie anayefanyiwa, maana yake hafanyi kwa wengine. Kama unafanya 1000 hapa, tunakuona tu. Masonga ukajaga kwa mwangu yaolera wasukuma bakahaga na nkwariza wetagine eke mwisa. Mwanaume achukue mwanaume na mwanamke achukue mwanamke. Na ninaomba tunapoenda kutoa zawadi ya watoto wao ni chochote, tunaanza na Kurwa na Doi. Waliobahatika kupata Kurwa na Doi, waliobahatika kupata mapacha wa baraka. Kwa hiyo kwa chochote tunapita na baadaye tunapata ratiba kutoka Bwana. Nipatie baraka. Asante Bwana, mtu wa baraka. Asante mama wa baraka, nibariki tu. Asante, barikiwe. Asante. Barikiwe sana. Asante Bwana Kurwa kwa baraka hizo. Tunawabariki watoto wetu sasa kwa chochote. Chochote ulicho nacho barikiwa. Pokea baraka kwa mkono sasa. Unaweka, unapokea baraka. Kuone chochote ulicho nacho wewe, mama, baba, kijana, msichana. Asante sana, asante mama.
Asante Mrs. James, asante Baraka, barikiwe. Asante sana, barikiwe. Asante sana, asante. Barikiwe sana binti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakubariki. Pokea baraka kwa mkono, weka mkono, mkono usikunje mama, mkono, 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 mkono. Mkono, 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 msogeleane hapo. Sogeleane kidogo, msogelee. Msogee, msogee mume wako, msogee. Asante sana. Tunabariki watoto, tunabariki watoto. Asante sana Mama Chale, wanakuja kubariki watoto. Mrs. Kulwa, asante sana, wabariki watoto. Bariki watoto, baraka za mwisho hizo. Tunabariki watoto hawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante Mama Gerisa, anabariki watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante Rosi, hao ni wanabariki watoto wao. Asante sana, asante. Asante mtoto wangu kutoka Majarira, anabariki watoto. Asante, wanabariki watoto. Asante sana Majaliwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Wanawabariki watoto wao. Asante sana, bariki watoto. Oh, barikiwe sana shemeji. Asante sana mwenyekiti wetu. Asante mwenyekiti, anabariki watoto. Pokea baraka za mwisho kwa jina la Yesu. Pokea baraka za mwisho kwa jina la Yesu. Baraka za mwisho kwa jina la Yesu. Pokea baraka za mwisho kwa jina la Yesu. Asante sana. Haya, asante. Anapokea baraka za mwisho kwa jina la Yesu. Asante sana binti. Asante mama. Asante binti, mama. Oh, safi sana. Asante sana. Ya. Asante, ubarikiwe. Jina la Wanchele naye anasema kwamba si baraka za mwisho ni za baraka. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Katibu ukaribie. Asante sana. Kijana ubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ubarikiwe sana. Mnamwona huyo kijana anayeenda anatuhudumia masuala yote ya nyumba. Biashara yake iko pale center. Jina la Bwana libarikiwe sana, ubarikiwe sana mtumishi. Asante sana Bwana Halawa. Asante sana. Asante sana. Barikiwe sana. Asante. Asante sana. Baraka za mwisho hizi. Asante sana. Asante, asante. Asante. Nikuombe mama mchungaji ufike hapa. Mama mchungaji Mkanirehi, njoo mama. Katibu naomba ufike hapa. Katibu njoo utoe maelekezo. Katibu au mwenyekiti. Studio barikiwa mwanzo mpaka baraka za mwisho, na atawaombea Kurwa na Doi, Dorivan pamoja na Dorcas, na baadaye tutakwenda kupata chakula kutoka kwenye maelekezo ya katibu wetu wa kamati. Karibu.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Ifuatayo ni ratiba ya chakula na utaratibu wa chakula tu kama ifuatavyo. Tutakwenda kwa makundi. Moja, utahakikisha unakwenda kunawa pale ninapoonesha, lakini ukiwa na coupon. Tuliandaa kadi kwa ajili ya kushiriki zoezi hili. Kwa hiyo wako watu wawili pale, yuko Bwana Onesimo.
Na baada pale nimwombe mama mchungaji mpendwa ambaye amemlea mama Dani Umri huu sasa aombe maombi ya kiroho. Tumepata ngapi kwa ajili ya nani huyu? Dolivan. Dolivan amepata ngapi? Amepata shilingi 37,500. 36,500 na 200. Asante sana. Doricas yeye mwanamke anatunza hela, amepata kiasi, yani au alikuwa anakuangalia mama, kiasi cha shilingi 50,050. Makofi na vigelegele kwa watoto wote. Kwa baraka za kuombea Vikonge na watu wote walioweza kuhusika kwa namna moja nyingine kwa kutoa mali zao kwa ajili ya kubariki watoto hawa. Karibu.
Vikonge, Bwana Yesu asifiwe. Najua tumechoka na tuna njaa, lakini washukuru Vikonge ambao wametusababisha kuwepo mahali hapa, familia, baba na mama, Mr. and Mrs. wa mapacha Dorcas and nani Dovin Donvan. Mungu awabariki sana. Isingekuwa nyinyi hata sisi tusingekuwepo mahali hapa na umati wote huu usingekuwepo mahali hapa. Hivyo Mungu wa mbinguni awabariki na wakumbuke zaidi. Na sasa mtu wa Vikonge, naomba tusimame tumwambie Mungu asante. Amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka sasa hivi. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mungu, sio kwa akili zetu na wala sio kusema kwamba tuna afya sana.
Naomba tusimame tupate maombi.
Tusimame tumwambie Mungu asante, lakini tumwambie Mungu atubariki kwa kila ambacho tumetoa. Tumwambie tumefanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya hawa watoto, bali tuwe tumepanda mbegu. Mungu atuzidishie zaidi. Fumba macho yako, twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakuheshimu na kukubariki mfalme mwenye nguvu. Tangu tumefika mahali hapa tumeliita jina lako. Umekuwa mwaminifu kwetu na umekuwa mwema zaidi. Haujatuacha wala haujatupungukia, bali Mungu umekuwa mwaminifu sana kwa kila hatua. Kipekee kabisa tunaendelea kukushukuru wewe kwa ajili ya wakazi wote wa Vikonge. Unawajua wanawake hawa na wanaume hawa pamoja na watoto wadogo wa kike na wa kiume. Unajua jinsi ambavyo umeachilia ukarimu ndani yao. Umeangalia jinsi ambavyo wamekutolea wewe kwa ajili ya watoto hawa. Tunahesabu ya kwamba kuangalia matendo yao, e Bwana, wamefanya kwa ajili yako, e Mungu wa Israeli. Hawajafanya kwa ajili ya watoto mbali wamepanda mbegu. Ziangalie biashara zao, angalia kazi zao, yatazame mashamba yao, tazama kila kitu ambacho ni chanzo cha mapato ya mafamilia yao. E Mungu, kawazidishia zaidi na zaidi. Wewe ni Mungu uliyesema utajaza makandio yetu. Kafanye hivyo kwa watu wa Vikonge katika jina la Yesu Kristo. Tunauinua mji wa Vikonge ukawe mji wa kubarikiwa, ukawe mji wenye historia kubwa katika kazi zao.
Tunapokea
E Bwana, ukawabariki zaidi.
kwa jina.
Tunaomba amani na mshikamano katika mji huu.
Oh, haleluya.
Tunaomba upendo na ushirikiano, ukazidishe kwa damu yako na kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante.
Zaidi ya yote Bwana, hivi walivyofanya kwa familia hii, wakafanye zaidi kwa wengine, wakazidishe upendo zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Oh. Amen. Oh, haleluya.
Kwa kadri ya kila moja moja akapokee kwa jinsi alivyotoa, kila mtu alivyofanya, na ndivyo atakavyopokea.
Asante Yesu.
Maana wewe unabariki makandio yetu.
Amen. Oh.
Kile kile ambacho alichotoa kwenye kandio lake ndivyo utakavyoenda kuachilia zaidi katika jina la Yesu akapokee.
Asante Yesu.
Naendelea kuwaleta watoto hawa mikononi mwako. Umesema watakuwa katika kimo na katika kuongezeka katika umri. Kafanye hivyo kwa Dorcas, kafanye hivyo kwa Dovin. E Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, ukasimame pamoja nao, ukawalee na kuwatunza katika mikono yako iliyo salama. Tunakataa kila roho ya magonjwa, tunakataa kila roho ya uharibifu, tunakataa yule adui anayeweza kusimama na kuharibu maisha yao na afya yao katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunaachilia nguvu yako, tunawaweka kwenye mbawa zako, ukawafunike na kuwakumbatia.
Oh, haleluya. Asante Yesu.
Kila roho ya uharibifu tunaseta mbali kwa jina la Yesu, bali malaika wako wa vita wakasimame wakifanya vita juu yao.
Haleluya.
Sante kwa ajili ya Mr. and Mrs. Jacob, ukasimame katikati ya ndoa yao, ukaiwaimarisha na kuwapa upendo zaidi.
Amen.
Yatazame mapendo yao, ukazidishe ndoa yao na kuimarisha. Maana tunajifunza kutoka kwako uliye mwanzilishi wa ndoa. Tunatamani ukaachilie furaha na amani na upendo katikati ya ndoa hii, hata waliosimama kwa ajili yao, ambao wamesimama kuwasindikiza, watazame watoto wao pia ni mapacha. Mwaka huu e Bwana, tuliwaleta mikononi mwako kwa kuwabariki e Mungu wa Israeli. Hakika unaendelea kuwa pamoja nao, simamia ndoa zao Bwana, wakaendelea kukuishia wewe, lakini zaidi upendo na amani na uvumilivu likawe tunda katikati ya ndoa zao. Sante Bwana. Na sahihi mbele yetu kuna chakula cha kimwili. Kwa yote uliotutendea tunapokea. Na kileta chakula hiki mikononi mwako. Ni chakula kile ambacho umetupa kwa ajili ya miili yetu. Paulo alisema mlapo na unywapo fanyeni kwa utukufu wangu. Na hivyo Bwana tunafanya kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Tunapoenda kutumia chakula ambacho kipo mbele yetu, ukakibariki na kukitakasa, kikafae ndani ya miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya manuizi ya kila aina na maneno yote tunakataa na kufisha kwa jina la Yesu. Kikawe chakula kilichoponywa na damu yako, tunapotumia ikawe afya ndani ya miili yetu kwa utukufu wa jina lako. Kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen. Tushiriki neema sasa, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Wakati niombe sasa wageni kutoka mbali, naomba tupite hapa.